Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kusalimu ndugu katika jina la Yesu. Shalom shalom, mwana wa Mungu. Leo tunaingia katika tukio la pili ambalo ni tukio la vita vya Gogu na Magogu. Na kukumbusha, tulianza na tukio la kwanza ambalo ni kunyakuliwa kwa kanisa, na nilikwambia yako matukio 12 ambayo tutayaangalia. Tukio la kwanza, kunyakuliwa kwa kanisa, haya yanaitwa matukio ya siku za mwisho. Tukio la pili ni vita vya Gogu na Magogu. Tukio la tatu ni taji kwa watakatifu na harusi ya mwanakondoo. Tukio la nne ni dhiki kuu. Tukio la tano ni vita vya Harmagedon. Tukio la sita ni kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili duniani. Tukio la saba ni miaka 1000 ya utawala wa Yesu Kristo duniani. Tukio la nane ni vita vya Gogu na Magogu awamu ya pili. Tukio la tisa ni ufufuo wa wafu. Tukio la 10 ni kiti cha enzi kikubwa cheupe cha hukumu. Tukio la 11 ni jehanamu ya moto. Tukio la 12 ni mbingu mpya na nchi mpya. Nilikwambia kwamba ni vizuri ukafahamu matukio haya kwa sababu ni matukio ambayo yako mbeleni, ni matukio ya usoni ambayo mengine yatatokea utayashuhudia na mengine unaweza usiyashuhudie. Ni kutokana na neema ya Mungu ambayo itatutenganisha katika haya mambo yatakayotokea. Mungu wa mbinguni akubariki unapoendelea kufuatilia mafundisho haya. Usisite kuwashirikisha wengine na kushare na kusubscribe pia, lakini pia pamoja na kuwatumia wengine ili waweze kujua matukio ya siku za mwisho. Mimi ni ndugu yako Geoffrey Martin Kaputa wa Kanisa Takatifu la Uamsho Tanzania. Tuko Mbinga mjini, Ruvuma, Tanzania. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uliye mwema na mwaminifu, ninakuomba na kukusihi, kafundishe kupitia kinywa changu tunapoingia katika tukio la pili la vita vya Gogu na Magogu. Huyu msikilizaji anayetazama, anayefuatilia, kampe neema ya kuelewa katika jina la Yesu Kristo, ili ajue namna ambavyo tuko mwishoni mwishoni mwa nyakati. Katika jina la Yesu, tumia kinywa changu kwa ajili ya kufundisha, kuwaelimisha watu, kuwaongoza watu katika njia zako. Ni katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Ndugu unayefuatilia, tunaendelea Gogu na Magogu, vita vya Gogu na Magogu. Gogu na Magogu ni nani hasa? Ni vizuri kujua Gogu ni nani na Magogu ni akina nani, kwa sababu tunaongelea vita vya Gogu na Magogu, lakini lazima tujue Gogu ni nani na Magogu ni akina nani. Haya, tunafungua kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo tutafungua sura yake ni ya 10. Mwanzo sura yake ni ya 10 na mstari wake ni wa kwanza na wa pili. Hivi ndivyo vizazi vya wana wa Nuhu, Shemu na Hamu na Yafeti. Na kwa hao na kwao walizaliwa wana wa kiume na baada ya gharika. Mstari wa pili. Wana wa Yafeti, wana wa Yafeti ni nani? Ni Gomeri na Magogu na Madai na Yavani na Tubali na Mesheki na Tirasi. Hapa tunaona kuwa Magogu kumbe sio wingi wa Gogu. Nadhani unanipata ndugu yangu. Magogu sio wingi wa Gogu. Kumbe huyu ni mjukuu. Mwanzoni nilikuwa nikifikiri Gogu na Magogu, najua Magogu kumbe ni wingi wa Gogu, lakini ukiangalia maandiko hapa unaona hapa kumbe Magogu sio wingi wa Gogu. Huyu ni mjukuu wa Nuhu ambaye ni mtoto wa nani? Wa Yafeti. Mtu huyu Biblia haijaeleza alikuwa ni mtu mwenye sifa gani au mwenye sifa aina gani, lakini kutokana na uwepo wake katika sehemu nyingi kwenye Biblia au sehemu nyingine za Biblia, inaonekana wazao wake walikuja kuwa watu hodari sana kipindi hicho na mwenye uwezo mkubwa sana wa kijeshi, si tu kijeshi, lakini pia na kiuchumi. Mfano tunaona hata wa Nimrod aliyejenga Babeli naye alikuja kuwa na uwezo mkubwa wa kiuchumi, hata na kijeshi, mpaka kajenga na mnara wa Babeli. Sasa Magogu ni uzao wake ambao unaitwa uzao wa nani? Wa Yafeti, ambao ulikuja kuwa hodari na kuwa taifa lenye nguvu kijeshi, na watu hao wote kwa ujumla wakaitwa Magogu, ambao ni uzao wa nani? Kumbe uzao wa Magogu. Sasa Magogu naye alikuja akawa na uzao mkubwa ambao ukawa hodari sana kijeshi, na sasa uzao huo huyo jamaa anaitwa Magogu ukaitwa Magogu kufuatia na jina la nani? La huyo baba yao, ambao baba yao alikuwa anaitwa Magogu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama ilivyokuwa kwenye Kushi. Kushi inatokana na baba yake Kushi.
ambayo ni Ethiopia. Kanaani, unaelewa Kanaani inatokana na baba yake Kanaani. Kwa ile Kanaani ni mtu yule. Sasa akaitwa Kanaani. Sasa ile taifa la Kanaani kutokana na baba yao Kanaani, au Putu kutokana na baba yao Putu. Nadhani unanielewa ndugu yangu. Au Misri kutokana na baba yao Misri. Twende tusonge mbele. Taifa hilo lilikuwa linapatikana wapi? Taifa hilo lilikuwa linapatikana upande wa kaskazini mwa Asia. Kaskazini mwa Asia pamoja na nani? Na Ulaya, ambayo sasa hivi ni maeneo ya nchi ya Urusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, umenipata mpaka hapo? Sasa tuje tumwangalie Gogu. Je, nawe Gogu huyo ni nani? Twende turudi katika kitabu cha Ezekieli 38 ili tumjue sasa na Gogu ni nani. Ezekieli 38. Kitabu cha Ezekieli sura ya 38. Tusome mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, kaza uso wako umwelekeze Gogu wa nchi ya Magogu, mkuu wa Roshi, Mesheki na Tubali, ukatabiri juu yake. Kuna jambo tunalipata hapa. Kumbuka nimesema hivi, Magogu sio wingi wa nani? Wa Gogu. Gogu ni kiongozi wa taifa la Magogu. Tunajuaje? Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, kaza uso wako umwelekeze Gogu wa nchi ya Magogu. Umenipata sasa hapo? Gogu wa nchi ya Magogu. Kumbe Gogu ni kiongozi wa taifa la Magogu, yaani mfalme wa taifa la Magogu. Kwa hiyo tunaposoma neno Gogu na Magogu ni sawa na kusema Sulemani na Israeli, au Farao na Misri. Aha, au taja rais yoyote kwenye nchi. Rais wa Tanzania na Tanzania. We mbona utaji rais? Okay, rais wa Kenya na Kenya. Rais wa wapi tena? Rais wa wapi tena? Taja wewe hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, turudi mstari wa tatu. Turudi mstari wa tatu. Ezekiel 38 mstari wa 3. Useme Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako ewe Gogu mkuu wa Roshi na Mesheki na Tubali. Haya ni mataifa haya. Nami nitakugeuza na kukutia kulabu katika mataa yako, nami nitakutoa pamoja na jeshi lako lote na farasi na hao wapandao farasi wote wamevaa silaha za namna zote, jeshi kubwa sana, wenye ngao na kigao, wote wakishika upanga. Uajemi na Kushi na Putu pamoja nao wote wana ngao na chepeo. Gomeri na vikosi vyake vyote, nyumba ya Togarma pande za mwisho za kaskazini na vikosi vyake vyote, naam watu wengi pamoja nao. Mstari wa 7, ujiweke tayari, naam mjiweke tayari wewe na majeshi yako yote waliokukusanyikia, nawe uwe jemedari wao. Mataifa yaliyotajwa hapo ni mataifa halisi kabisa. Nataka unielewe, kwa sababu vita vya Gogu na Magogu ni vita ambavyo viko mbioni kupigwa, viko mbioni kupigwa. Ninarudia tena, hivi vita viko mbioni na ni vita ambavyo ndivyo vinavyomwandaa mpinga Kristo. Nielewe vizuri, hivi vita ni vita ambavyo vinamwandaa mpinga Kristo kuja kuchukua hatamu. Okay, twende pale. Mataifa yaliyotajwa hapo ni mataifa halisi yaliyokuwepo wakati wa Ezekieli. So Ezekieli alionyeshwa na Mungu kuwa mataifa hayo yatakuja kuungana kutaka kwenda kuivamia Israeli. Mataifa hayo yatakuja kuungana na nani? Na huyo Gogu wa nchi ya Magogu. Maana yake yatakuja kuungana na Urusi. Urusi ndo atakaye kuwa kiongozi kwa ajili ya kwenda kuipiga Israeli. Kwa hao mataifa wataungana kwa lengo tu moja la kwenda kuipiga Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mstari wa 10, sikiliza. Bwana Mungu asema hivi, itakuwa katika siku hiyo mawazo yataingia moyoni mwako, nawe utakusudia kusudi baya. Nani huyo? Gogu wa nchi ya Magogu. Nawe utasema, nitapanda juu niende nchi yenye vijiji visivyo na maboma. Ni nani hiyo? Nchi gani? Israeli. Nitawaendea watu wanaostarehe, wanaokaa salama, wote wakikaa pasipo kuta, ambao hawana makomeo wala malango, ili kuteka mateka na kuwinda mawindo. Uugeuze mkono wako juu ya mahali palipoharibika, ambapo sasa panakaliwa na watu, na juu ya watu waliokusanyika toka mataifa, waliopata ng'ombe na mali, wakao katikati ya dunia. Umenielewa sasa? Sasa huyu mawazo yatatoka moyoni mwake, atasema ngoja nikaipige ile nchi. Ndipo atakapoungana na mataifa ambayo yametajwa hapo mbele. Nayo mataifa tutajua ni mataifa gani, tutayaona.
Yametajwa hapo mbele, ni mataifa halisi ambayo Ezekieli wakati anatabiri yalikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mwana wa Mungu. Bila shaka unaelewa sasa. Sasa unapoona vita hivi vinavyoendelea, vita kati ya Israeli na Irani pamoja na Marekani, sio vita vya kushabikia, ni wakati wa kuchangamka, kujua majira yameisha. Unapoona chokochoko hii, maana yake hivi vita vitapelekea hadi Gogu wa nchi ya Magogu awaze kusudi baya, aungane na haya mataifa, aseme ngoja sasa tuipige Israeli. Unapoona hayo, Gogu wa nchi ya Magogu ambao ni rais wa Urusi na Urusi wenyewe, na haya majeshi ya mashariki yaliyotajwa hapo huko China, na haya wakina Tubali, wakina Gomeri, wakina nyumba ya Togarma ambao nitayataja haya mataifa yatakapoamua kwenda kusema sasa tunaungana na Mwajemi ambaye ni nani, ambao ni huyu Irani ya sasa, ujue sasa ndo vita hii ambayo inaitwa vita ya Gogu na Magogu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumbuka ametaja hapa mstari wa 5, Wajemi na Kushi. Wajemi na Kushi. Okay, turudi hapa sasa. Fahamu kwamba huo mji wa Magogu haupo tena, wala mkuu wa Gogu, mkuu wake Gogu hayupo. Hili taifa lilikuwepo wakati gani? Lilikuwepo enzi hizo, lakini unabii wa Ezekieli ambao ni sura ya 38 na sura ya 39 bado hadi wakati huu ninapoendelea kukusimulia haya, ninapoendelea kukufundisha hii, bado haijatimia. Nimekuambia Gogu ni kiongozi, anaitwa kiongozi wa Roshi. Roshi ni Urusi ambao tunaita Russia. Roshi, mkuu wa Roshi na Mesheki. Mesheki ni Moscow, mji wa Russia. Tubali ni Uturuki kwa sasa. Uajemi ni Iran kwa sasa. Kushi ni Ethiopia, kwenye mabano ikiwakilisha na Afrika. Usishangae Tanzania kaungana, Kenya nayo ikaenda, South Africa nayo ikaenda, Kushi, kwa sababu ndio mataifa yaliyokuwepo, pamoja na Putu. Putu ni Libya. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, Gomeri na nyumba ya Togarma? Gomeri na nyumba ya Togarma ni nani hawa? Biblia imetaja. Hebu turudi sasa. Kumbuka na kusomea hapa, alikuwa anasema Gomeri katika mstari wa 6 Ezekieli 38. Kwanza alianza mstari wa 5, Wajemi na Kushi. Nimekuambia Wajemi ni Irani ya leo. Irani unaona chokochoko kinaanza. Huyu ndo wanaita trigger. Huyu ndo kichochezi, anachokoza chokoza. Alafu ili kuibua vita ya tatu, ili Mrusi, kwa sababu Mrusi mpaka leo anaungana na Mwajemi, wanashirikiana tena kijeshi na ni marafiki wale watu. Hili jambo linanifanya nishtuke, linanifanya nijue nyakati tulizo nazo zimeisha mno. Ni nyakati mbaya sana, lakini ni furaha kwa wana wa Mungu kunyenyua vichwa vyao na kumtazama Yesu Kristo, maana yu karibu sana kuja. Haleluya! Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu Kristo pekee aliyezifanya mbingu na nchi. Okay. Je, Gomeri na nyumba ya Togarma ni akina nani? Mstari wa 6. Gomeri na vikosi vyake vyote, nyumba ya Togarma pande za mwisho za kaskazini na vikosi vyake vyote. Okay, turudi kitabu cha Mwanzo. Mwanzo, rudi sura ile ile ya 10. Mwanzo sura ya 10 tutasoma mstari wa 2 na wa 3. Anasemaje mstari wa 2 na wa 3? Wana wa Yafeti ni Gomeri na Magogu na Madai na Yavani, Tubali na Mesheki na Tirasi. Mstari wa 3. Na wana wa Gomeri ni Ashkenazi, Rifani na Togarma. Menipata mpaka hapo? Sasa tunaona kuwa Togarma ni mtoto wa Gomeri. Togarma ni mtoto wa nani? Wa Gomeri. So Gomeri ni Uturuki ya leo au Ulaya ya Mashariki. Wanahistoria wengi wanaamini kuwa nyumba ya Togarma ilikuwa katika maeneo ya Turkey ambayo ni Uturuki, au Armenia au pia maeneo ya milima ya Caucasus. Wanahistoria hao. So huyo nyumba ya Togarma ni taifa au tunaweza kusema watu waliotokana na Togarma ambao waliishi katika eneo la Asia ndogo, hasa karibu na nini? Karibu na Uturuki na Armenia ya leo. Labda unaweza kusema kwani taifa la Urusi ndilo linalofananishwa na Magogu na si taifa lingine, kwa nini? Oho, ni swali zuri. Sababu ya kwamba kwa nini taifa la Urusi ndo hilo hilo linalofananishwa na Magogu kutokana na sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, ndilo taifa lililopo kaskazini mwa Asia na Ulaya, eneo lile lile Magogu walipokuwapo. Mstari wa pili, ndilo taifa lenye nguvu kijeshi kaskazini mwa Ulaya na Na mfano wa Magogu wa mwanzo, yani ndo taifa mfano wa Magogu wa nini? Wa mwanzo. Hivyo Urusi ndiyo inayosababisha inayosubiriwa na Wakristo wengi wanaosoma nabii kutimiza unabii huo wa vita vya Gogu na Magogu vya wakati huo. Hivyo Urusi unaiona leo itaongoza muungano mpya wa mataifa yote yaliyotajwa hapo, yaani Irani, Ethiopia, na nchi nyingine yoyote ya Afrika kwenye mabano, Libya, kuja kupigana dhidi ya Israeli. Sio tu kupigana, lakini watakuwa na lengo la kuifuta kabisa Israeli kwenye ramani ya dunia. Kumbuka hii ni kampeni ya muda mrefu imekuwa ikiongozwa na Washia wa Irani, imekuwa ikiongozwa na Irani. Ndio maana Mwisraeli hampendi Mwirani, lakini walikuwa ni marafiki wale, lakini hampendi kwa nini? Kwa sababu ndio anayepanga harakati la kuifuta kwenye ramani. Lakini wasichokijua ni kichocheo tu ambacho Mungu ameweka ili kuja kutimiza vita hii ya tatu ya dunia. So Urusi itaongoza mataifa ya Kiarabu na kuvamia Israeli. Haya mataifa unaona leo yanamchukia Mwirani, wewe Mwirani, si kwa nini unatupiga, tutakupiga. Lengo ni kichochezi tu, baadaye yataungana na Mwirani, yataungana na Gogu huyu Mrusi, yataenda kuipiga Israeli. Na Israeli itafika wakati atabaki mwenyewe, atabaki mwenyewe ili Mungu aingilie kati. Unajua sasa Mungu akitaka kuingilia kati anakutenga na watu ili usije ukasema nimeshinda kwa sababu ya jeshi la Marekani, nimeshinda kwa sababu ya jeshi la NATO. Mungu hayuko hivyo. Ndio maana utaona hata Waisraeli na Netanyahu juzi akawa ametamka akasema, Yesu hakuwa na nguvu yoyote. Umeona alivyotamka? Haya yote ni kwa sababu Israeli bado haimkubali Yesu. Kwa nini? Israeli wanamsubiri Yesu wao. Sasa Yesu atakayempokea Waisraeli, huyo kwetu atakuwa ni mpinga Kristo. Haleluya. Atakuwa ni mpinga Kristo. Kwa sababu atakayempokea na kumkubali atakuwa ni mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Ambao baadaye atawageuka. Atawageuka. Ambao ndo tunamwangalia baada ya vita hii, huyo ndo atakayeenda kuinuka. Twende tuendelee. Fuata pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe sana. So vita ya Gogu na Magogu ni vita ambayo itakayomuibua na kumleta mpinga Kristo. Si unanielewa? Itakayomuinua na kumleta mpinga Kristo, kwa sababu Wayahudi wanamsubiri Yesu wao, ambao huyo Yesu ni mpinga Kristo, atampokea kwa sababu lengo lao wanataka mtu atakaye nguvu, atakaye kuwa na nguvu kijeshi, atakayewasaidia. Na huyu baada ya vita hivi, kwa sababu vita hivi vitaleta madhara na makovu makubwa kwa ulimwengu, uchumi utaporomoka kama mnavyoona leo, mara mferezi wa Hormuz umefungwa, mara nini na nini, mara sasa. Yakiendelea hayo unayoyaona, ujue uchumi utatikisika, madhara yatakuwa makubwa. Lakini sio tu uchumi, vita vitapelekea maumivu makubwa kama tunavyoona, ambayo yatamwibua mpinga Kristo na kuja kusema sasa nimekuja kuleta amani ya dunia, nimekuja kuleta amani ya dunia ili watu wawe salama. Ndipo watu watamuelewa, kwa sababu atakuwa na jeshi moja, watu watafurahi, hasa mataifa ambayo jeshi zao sio imara, watafurahi kuwa na jeshi moja. Lakini pia atasema tuwe na dini moja. Hao watu ambao wamekuwa wakiona migogoro ya kidini, wamekuwa wakiona migogoro ya kidhehebu, watamfurahia huyu mpinga Kristo kwamba ni kweli tuwe na dini moja. Haiwezekani mara Lutheran, mara Sabato, mara Walokole, mara Katoliki, mara nini na nini, mara Mashahidi wa Jehova, tuwe na dini moja, mara Waislamu, tuwe na dini moja. Watu watafurahia pasipo kujua ni mpango wa mpinga Kristo kwa ajili ya kuandaa watu kwenye ziwa la moto. Lakini pia atasema kuwe na sarafu moja, pesa moja. Wafanyabiashara watafurahi mno, watasema ni kweli kabisa, maana napokwenda Dubai kwenda kununua gari kwa dola 4,000, nikirudi Tanzania nakuta dola imeshuka na kula hasara. Oh, haleluya! Watu watamfurahia mpinga Kristo, watakunywa utomvu wa joka, wasijue ya kwamba anawaandaa watu kwenye ile ziki kubwa na akiwaandaa watu pia kwenye jehanamu ya moto. Lakini wewe unayenisikiliza, shituka, angaza macho yako na uwe makini kuzijua nyakati na majira. So madhara ya vita yatamfanya mpinga Kristo kukubalika na kuaminika. Ndiyo, kwani atakuja kwa lengo la kuleta amani kwa dunia nzima. Haleluya! Hebu turudi hapa kitabu cha Ezekieli 38. Kitabu cha Ezekieli 38. Rudi hapa Ezekieli 38 na mstari wa 16 anasemaje? Anasema hivi: nawe utapanda juu uajirie watu wangu Israeli kama wingu kuifunika nchi. Itakuwa katika siku za mwisho nitakuleta upigane na nchi yangu, ili mataifa wanijue.
Nitakapotakaswa kwako ewe Gogu mbele ya macho yao. Sikia neno hili. Hii itakuwa ni siku za mwisho. Aha. Lakini kabla ya dhiki kuu na unyakuo. Watu wengi wanafikiri vita hivi vitatukuta Wakristo, vita hivi vitatukuta tumeshanyakuliwa. Pole sana. Hivi vita vitatokea kabla ya dhiki kuu na unyakuo. Mtasikia vita na matetesi. Vita vitapigwa mbele ya macho yetu tunaona. Vitapigwa mbele ya macho yetu tunaona, ili kumwibua mpinga Kristo. Kwa sababu nilikuambia Wakristo wana wa Mungu watakatifu watatiwa chini ya mpinga Kristo, chini ya mnyama huyu wa kwanza kwa miaka 3.5, miezi 42. Wewe unayefuatilia, rudi kwenye tukio la kwanza la unyakuo. So siku hizo za mwisho hayo mataifa yatakuja kupigana na Israeli kama anavyosema katika Ezekieli 38 na ule mstari wa 8. Anasemaje? Anasema hivi, Na baada ya siku nyingi utajiriwa katika miaka ya mwisho, miaka ya mwisho. Ukiona haya vita vinavyoendelea ni miaka ya mwisho. Shituka wewe unayenisikia. Haleluya kanisa. Na baada ya siku nyingi utajiriwa katika miaka ya mwisho, utaingia nchi iliyorudishiwa hali yake ya kwanza, ambayo ni nini hiyo? Ni Israeli, baada ya kupigwa kwa upanga, iliyokusanywa toka kabila nyingi. Ni nchi gani iliyokusanywa? Ni taifa moja tu la Israeli ambao 1948 lilirudishiwa hali yake ya kwanza. Lilikuwa limetawanyika miaka mingi. Toka kabila nyingi za watu juu ya milima ya Israeli iliyokuwa ukiwa wa daima, lakini imetolewa katika kabila za watu, nao watakaa salama salimini wote. Pia wewe utaenda siku za mwisho. Kama nilivyokwisha sema kuwa vita hii ndiyo mwanzo wa dhiki kuu. Rudia tena. Kama uelewi, comment hapo chini, mwambie mtumishi sijaelewa kitu fulani, rudia. Kama una swali uliza hapo chini. Kama nilivyosema kuwa vita hii ndiyo mwanzo wa dhiki kuu, ndiyo itakaomleta mpinga Kristo, naye mpinga Kristo ataleta dini moja, serikali moja na sarafu moja. Alafu kubwa kuliko, atasaini mkataba unaitwa mkataba wa amani wa muda wa miaka 7. Hey, japo ni uongo. Amani itakuwa ni amani ya miaka 3.5. Alafu kipindi hicho cha amani ndicho Israeli watachoma silaha zao, kwani wataweka silaha chini na hakutakuwa na vita kwa mataifa yote. Ezekieli 39. Wewe mtumishi unasemaje watachoma silaha? Mtumishi njoo Ezekieli 39 mstari wa 8 mpaka wa 10. Tazama linakuja nalo litatendeka, asema Bwana Mungu. Hii ndiyo siku ile niliyoinena. Hao wakaao katika miji ya Israeli watatoka, nao watafanya mioto kwa silaha za vita na kuziteketeza ngao na vigao na pinde na mishale na mafumo na mikuki, nao watazitumia kama kuni kwa muda wa miaka 7. Kwa muda wa miaka mingapi? Miaka 7. Mstari wa 10. Hata hawataokota kuni mashambani, wala hawatakata kuni msituni, maana watafanya mioto kwa silaha zile, na watawateka nyara watu waliowateka wao, na kuwanyang'anya vitu vya watu walionyang'anya vitu vyao, asema Bwana Mungu. Miaka mingapi? Miaka 7 watachoma silaha. Simenielewa ndugu? Kwani miaka ambayo inaitwa miaka ya amani, ambayo mpinga Kristo atafanikiwa sana kutuliza ghasia, lakini hiyo ghasia ni ya uongo, anatuliza kwa uongo. Baada ya miaka 3.5 atawageuka watu wa Mungu, na kisha geuka watu wa Mungu, ujue basi vita vinakwenda kupigwa tena, na vita vile vitakavyopigwa mara nyingine, kanisa litakuwepo, litakuwa limechukuliwa. Vita nyingine itakayokuja kupigwa ni vita ya Harmagedon. Vita ya Harmagedon atakuja kuimaliza Mungu, lakini kanisa litakuwa limeenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vita hii kanisa litashuhudia kwa macho yake. Haleluya, mwana wa Mungu. So Mungu ataruhusu Gogu aje dhidi ya Israeli, lakini kusema ukweli kabisa, Gogu atakuwa amemkabili Mungu. Ezekieli 38:23 anasemaje? Nami nitajitukuza na kujitakasa na kujidhihirisha mbele ya macho ya mataifa mengi, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Angalia, ndipo nasema ukweli kabisa. Unaweza kusema ukawa na mashaka ukasema na kujiuliza, hivi nani atashinda vita hii?
Hivi kweli Urusi pamoja na silaha zake zote atashindwa kumpiga Mwisraeli? Nasema ndugu yangu, kusema ukweli, mataifa unayoyaona leo, hata kama mtashabikia kidini, siwe Muislamu we baniani, uanze kushabikia kidini kwamba futa Israeli, futa Israeli, akishasema Mungu, wewe ni nani? Wewe ni nani? Achana na hizo dini, hebu elewa kile Mungu amesema na uamini. Acha kushabikia kidini, kusema ukweli, Urusi atakuwa amegusa mboni ya jicho la Bwana na hatapona. Urusi atapigwa vile haijawahi kutokea. Mataifa hayo yatapigwa vile haijawahi kutokea. Okay, Ezekieli 38:18 anasemaje? Itakuwa katika siku hiyo Gogu atakapokuja kupigana na nchi ya Israeli, asema Bwana Mungu, ghadhabu yangu itapanda katika mianzi ya pua yangu. Hehe. Haya. Kwa maana katika wivu wangu na katika moto wa ghadhabu yangu nimenena, hakika katika siku ile kutakuwako tetemeko kubwa katika nchi ya Israeli. Tetemeko kubwa katika nchi ya nini? Ya Israeli. Hata samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa kondeni na vitu vyote vitambaavyo juu ya nchi na wanadamu wote walio juu ya uso wa nchi watatetemeka mbele ya uso wangu. Ataanza na Israeli, watetemeke mbele ya uso wake, nayo milima itatupwa chini na magenge yataanguka na kila ukuta utaanguka chini. Nami nitaita upanga uje juu yake katika milima yangu yote, upanga. Hey, asema Bwana Mungu, nao upanga wa kila mtu utakuwa juu ya ndugu yake, watageukana na kupigana. Usishangae upanga wa Mrusi unampiga Mwajemi, Mwajemi anampiga Tubali, anampiga Gomeri, anampiga Kushi, wanapigana wao. Huyu ndo Bwana wa majeshi. Nami nitamhukumu kwa tauni. Tauni itawapiga Gogu na Magogu, itampiga Mwajemi tauni, itampiga Gomeri, majeshi ya mashariki, Kushi, Putu, itampiga tauni. Na kwa damu, watu watatokwa na damu sehemu zenye wazi, watatokwa na damu nyingi sana. Nami nitanyesha mvua ifurikayo na mvua ya mawe makubwa sana, na moto wa kiberiti juu yake. Moto wa kiberiti, moto na kiberiti. Sasa haya ni madini mabaya yanayonuka, manake Mungu atawashia madini. Hapo sema moto, manake usishangae si watakuwa wamebeba mabomu ya nuclear, usishangae wakapigana wenyewe mabomu ya nuclear, wakapigana wenyewe kama mnavyoona sasa hizi wakina Saudi Arabia, wakina Saudi Arabia, wakina Omani labda na wakina hawa Dubai wanasema wewe Mwirani si nani, utashangaa wanageukana wanaanza kupigana. Wewe ulitupiga, wanapigana wao kwa wao, lakini lengo lao walitaka kumpiga Mwisraeli. Unapoona ile chokochoko, baadaye watageukana watapigana. Kwa nini? Asema Bwana. Hey, na hili litatimia. Aya ya. Na vikosi vyake na watu wa kabila nyingi walio pamoja naye. Umenielewa? Bwana asema nami nitajitukuza na kujitakasa na kujidhihirisha mbele ya macho ya mataifa mengi, nao watajua kwa mimi ndimi Bwana. Hey. Tetemeko la nchi litatokea kwa nguvu sana, hivi kwamba watu wote walio juu ya uso wa dunia watatetemeka mbele ya uwepo wa Mungu. Idadi ya mataifa ambayo yatakuja dhidi ya Israeli ni wengi sana. Watakuja wanajeshi wengi dhidi ya wanajeshi wachache wa Israeli. Hata hivyo, narudia tena, hata hivyo Mungu mwenyewe ataingilia kati ili kutimiza makusudi yake ya mataifa, kujitakasa kwa mataifa ili mataifa wamjue. Mungu ataachilia tauni, ugonjwa wa kutokwa na damu katika kila sehemu za wazi, mvua ya mawe makubwa sana, moto na kiberiti juu yake. Kiberiti nimekwambia ni madini ya salfa yanayonuka sana kama yai lililooza au ni zaidi ya yai lililooza. So machafuko makubwa yatawaangukia majeshi yote yaliyokuja kupigana na Israeli, kiasi kwamba watajigeukia wenyewe kukimbia kutoka kwenye vita. So ule moto waliouandaa uwapate Israeli, Mungu atatuma moto ule ule juu ya Magogu. Lengo la vita hivi ni nini? Kila vita ina malengo yake, lakini tofauti na vita vingine, hivi ni vita vya kipekee kabisa. Ni kama vita vya Farao na Mungu. Lengo lake Mungu alitaka kujulikana, ndio maana akamuingiza Farao kwenye vita. Hata leo, hata sasa, lengo la vita, Gogu ajui, Mwajemi ajui, Putu ajui, Libya ajui, hata majeshi ya mashariki ajui, lakini lengo la vita, lengo namba moja, mataifa wamjue Mungu. Katika Ezekieli 38:16, Ezekieli 38:16 anasema hivi, anasemaje? Lengo la vita: nawe utapanda juu uajilie watu wangu Israeli kama wingu kuifunika nchi. Itakuwa katika siku za mwisho nitakuleta upigane na nchi yangu, ili mataifa wanijue nitakapotakaswa kwako, ewe Gogu, mbele ya macho yao. Angalia anachokisema. Lakini pia Ezekieli 39 mstari wa 9 mstari wa 7 anasemaje? Na jina langu takatifu nitalifanya kuwa limejulika kati ya watu wangu Israeli, wala sintaliacha jina langu takatifu kutiwa unajisi tena, nao mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana na aliye mtakatifu katika Israeli. Lengo Bwana ajulikane ili kupelekea uamsho mkubwa utakaotokea katika siku za usoni. Kilele cha vita hivi ni maangamizi makubwa sana yatakayopelekea watu waliosalia katika uso wa dunia wengi kuanza kumtafuta Mungu. Ezekieli 39 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Angalia hayo maangamizi. Lakini namba 2, lengo la vita, utukufu wa Mungu utajulikana kwa mataifa yote. Ezekieli 39 mstari wa 21. Ezekieli 39 mstari wa 21. Anasemaje? Anasema hivi, nami nitauweka utukufu wangu kati ya mataifa, na mataifa wote wataiona hukumu yangu niliyoitekeleza na mkono wangu niliyouweka juu yao. Mataifa wote. Haleluya. Lengo la tatu, mataifa wamgeukie Mungu, waache dhambi zao, dhihaka kwa Mungu na kejeli walizonazo leo. So mataifa mengi kama vile kubadili jinsia, kufunga ndoa na mbwa, kulawitiana. Unaona kejeli hizo kwa Mungu. Wengine wanasema, wanafika hatua mpaka wanasema hakuna Mungu, kuabudu masanamu, shoga kila eneo. So mamilioni ya Waislamu wataacha dini zao na kumwamini Yesu. Mamilioni ya Waarabu naoona leo watamgeukia Yesu. Ninaweza kuhitimisha kwa kusema vita vya Gogu na Magogu ni mwanzo wa utungu. Yapo mabaya yatakayokuja zaidi ya madhara ya vita vyenyewe. Haya matetemeko unayaona leo yanaangamiza maelfu, sio kitu. Yapo matetemeko yatakayokuja mbeleni. Dunia itatikisika, dunia itatikiswa, visiwa na milima vitahama kwa nguvu ya tetemeko la ardhi. Mvua ya mawe makubwa sana ambayo haijawahi kunyesha tangu ulimwengu kuumbwa. Tangu ulimwengu kuumbwa, hayo nayaona ni kidogo sana. Hata vita vinavyokuja vya Armageddon, vita vya Gogu na Magogu, ndugu yangu, japo ni vikubwa, lakini ni kidogo sana ukilinganisha mara baada ya kanisa kuondoka. Ni mambo makubwa yatapata wanadamu. Wewe ambao bado hujamwamini Yesu, muamini Yesu na ukae ndani yake. Acha dhambi kabisa, usikubali dhambi kutawale. Wewe ambaye bado muamini, wewe uliye muamini, usirudi nyuma. Wanadamu watalia na kuomba milima iwaangukie ili wajisitiri mbali na hasira ya Mungu. Angalia, ni mambo ya kutisha. Katika Ufunuo sura yake ni ya 6 kuanzia mstari wake ni wa 12. Ni mambo ya kutisha ambao wanadamu watayapitia. Watatamani milima iwaangukie. Nami nikaona alipofungua muhuri wa 6 palikuwa na tetemeko kuu la nchi. Jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapoza yake utikiswapo na upepo mwingi. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitilini mbele ya uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana-kondoo. Kwa maana siku hiyo, siku iliyokuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Ndugu yangu, je, wewe umejiandaa kukimbilia mlima gani? Umejiandaa kukimbilia kwenye pango gani na kuambia pango niangukie? Umejiandaa kukimbilia kwenye chimbo gani? Bila shaka kimbilia kwenye chimbo la Yesu. Kimbilia kwa Yesu uweze kujificha. Milima nayo itakukimbia, miti itakukimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo tutaangalia mbeleni jambo hili. Unaweza kukwepa mabaya hayo yote sasa hivi kwa kukubali kumpa Yesu maisha, kama bado hujafanya hivyo. Na kama umeshamwamini Yesu, endelea kusonga mbele bila kukata tamaa na kujitenga na dunia na mawaa yote. Ndipo utakapokwepa mabaya zaidi yatakayowapata watu wote waliomkataa Yesu Kristo, watakaobaki kwenye unyakuo. Sababu nilikwambia baada ya vita hivi vya Gogu na Magogu ndipo itakapoingia ile miaka 7 ambayo mitatu na nusu itakuwa chini ya rudi kule kwenye tukio la kwanza. Utaelewa vizuri hapo.
Itakuwa chini ya mpinga Kristo, naye atatawala miaka 3.5 kwa nguvu kubwa, akiwaamrisha watu kupokea chapa, watu na mpinga Kristo na nabii wa uongo akiwaamrisha watu wamwabudu mnyama wa kwanza na kumsujudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya magonjwa unayoyaona na kuyasikia, mengine tunaona yanatibika na mengine tunaona hayatibiki kwa baadhi ya nini? Kwa baadhi ya watu. Na magonjwa mengine ya kutisha yapo baadhi ya maeneo fulani fulani. Haya tu yanaitwa ni mwanzo wa utungu. Yapo magonjwa ambayo yatawakumba wanadamu wote. Mfano tunaona katika vitasa 7 yako magonjwa yanaitwa jipu baya na bovu, jipu baya na bovu, jipu baya na bovu juu ya watu wote ulimwenguni, waliomkataa Yesu na waliopokea chapa ya mnyama. Waliopokea chapa ya nani? Ya mnyama. Hiyo